Bolakho lira ndi
Amin Seigafiu.
Eh?
Ami
Amy Zeigafuse.
Seiga.
Amy Zeigafuse.
Yeah. Yeye ndiye amepremendia we nyumba. Na mwingine anaitwa Esther Williams.
Mzuri sana. Williams.
Williams. Yeah.
Sasa yenyekhana orala mera nokabusiakho embu.
So
Nimbwo ano obola liongo obola.
yeah, so Amy, thank you so much. And because the house is bigger than the donation, we had to supplement that with the GoFundMe money from Esther Williams. And so our man, Daniel, he is really now jigger free.
Daniel.
Mdole khubikele khulo-
Imetoza hii haijaingia.
Mm,
Nilikuwa nimeosha tu saa hii.
okay.
Mm.
Hakuna.
Hakuna.
Mm,
Yesu, unaona iko tu vizuri.
okay.
Unavaa socks na zinakuwa baridi baibuka.
Mm-hmm.
Usivange na tunaona na iko na maji takikani.
Unajua sinaogopa kukanyaga chini.
Mm-hmm.
Unavaa tu open.
Okay. So last time we jigger it was the last time.
Sawa.
Oh, hata umeosha nguo.
Nguo nimeosha.
Okay, he has washed his clothes. His house is now concreted. Praise God, praise God, praise God. Okay. Hey, na nani tena alikuwa anakanyaga ndani? Somebody was stepping inside before it was dry. Ah, these guys. But we count the blessing, and the blessing is that jiggers are gone. Oh, he is now. He moved now to the sitting room. Wow. And got some light here. We need some light here so that we can see.
I was looking at something. I thought that was jigger eggs, but it's sugar.
Oh, yeah. Okay. So our guy is now officially jigger free. Wow. They didn't step here, so this one is intact. But they stepped in the sitting room and messed up some area. But even if they have messed it up a bit, the jigger will not be here. That's the good news, because our work is to actually deal with this bug. And as we know, it's through concrete that it goes away. So it's now officially done, and we are having a basket for him to celebrate Christmas with something. Okay. Na sisi tumekuletea tu kapu nyingine juzi.
Juzi.
Juzi tena leo. Hivi vitu ama umeuza, Daniel?
Siwezi uza.
Huwezi uza.
Na hii njaa nilikuwa na naweza kuwa mtu wa dhambi.
Babola ibe niwe wachinonera.
You know, we brought him a basket just recently, and then here is another one. And I was pulling his leg. I said, "You have sold those things." He says, "No, I would be crazy to do something like that." Kwa hivyo ulikuwa umehangaika na wadudu kwa miaka ngapi, Daniel?
Ni mwaka mzima.
Mwaka mzima. So Daniel had suffered with jiggers for the whole
Lete mundu
Ambia khundekekho
year, 1 year, 1 year of suffering with the jiggers. Okay. Na ulipitia nini wakati huo? Shida ilikuwa ni gani? Chakula zilikuletea shida gani hasa?
Tena
Ile ugumu ukiwa na funza unapitia ugumu gani?
ugumu. Kona ugumu chakula sana sana.
Usiku haulali, unaumwa,
Usiku silali.
Hauendi kwa mutu.
hauendi kwa mtu.
Kanisa huwezi enda.
Oh, so he says that for the 1 year that he has had jiggers, he didn't have food. Ya pili ni he couldn't move around. He couldn't sleep. He has mentioned sleep. But above all, he has said he was not able to go to church. Kwani ukienda kanisani ulikuwa wanakuambia toka hapa?
Nguvu.
Nguvu ya kuenda.
Na uchungu.
Uchungu na uchungu.
Okay. So he didn't have the strength and to go to church, and it was just very painful. He couldn't go to church. And by the way, we were told that he plays drums. Sasa kwa hivyo umemiss darama sana.
Sana.
Sasa utaenda lini?
Eh?
Hii Christmas utaenda?
Mwaka mpya nitasherehekea hata Krismasi naona nguvu inakuja.
Utaenda kanisani.
Okay. He says that he's regaining some strength. So he's going to church on Christmas Day, which is on Sunday. Kwa hivyo utakuwa unaenda huko baada ya mwaka.
Sio baada ya mwaka.
Kila wakati.
Amepona tata every Sunday,
Kila wakati.
Yaani sasa
every Sunday.
Umemaliza karibu mwaka bila kuenda huko. So he will be going there for the first time after a year battling with jiggers.
Hiyo.
Okay. So Amy, thank you so much for setting this man free. This is the power of love, guys. And this is what we have been called to do. We have been called in brokenness to stand with guys like Daniel, and rest assured that without us, this man would suffer and suffer and suffer and eventually die. And people would come and bury him shamelessly, though. And people who should have helped him would participate in his funeral and just escort him to the grave. But praise God, love has saved him. And I say thank you so much. And I know he doesn't even, he really appreciates, but it doesn't just know how to do it. Because how could you even appreciate that? Nilisema huyo mama anaitwa nani?
Tena nimesahau kidogo.
Ha!
Ami,
Nitakuja nitoatoe hivi vitu nipeleke hii kisimiti nipeleke kwingine.
Ami,
Eh? Ati alikuwa anaitwa nani?
nimesahau.
Eh.
Ami, alafu Esther.
Ami Willy Esther.
Esther William Ami. Ami nani?
Hiyo ingine.
Ngumu.
Okay. So Daniel, ulisema uko na watoto wangapi?
Wanne.
Oh, wako wapi?
Wako.
Wako hapa.
Siishi nao.
Wanaishi na mama yao.
Mama yao anaishi nao. Wawili wameoleka.
Okay.
Na kijana mdogo alikuwa anaishi na mama yake, lakini sahii amepata kibarua kidogo, ameanza anza kufanya.
Mama yake anaishi
Okay. So he has 4 children. His 2 daughters are married, and one son stays with his wife. They separated. And another one is now finding some work to do. So he's getting responsible and starting life.
anaendesha pikipiki.
Oh, anaendesha pikipiki.
Ndio huwa anakuja kulala.
Oh, okay. He is a boda boda rider.
Rider.
He rides a piki piki.
Ndio mwenye alikuja akaweka hapo
Yeah, okay. Oh, so he is the one. He was calling it somebody, but it's now we discover it's his son. So, huyo ni mwingine?
huyo ni mwingine.
Ah.
Hii nyumba inalalwa na huyu, alafu kuna kijana amekuja hapo.
Analala mchana mostly kwa pikipiki.
Alafu na wake naye anaendesha pikipiki lakini amerent Mwibona. Si ni ukweli?
Oh, okay.
Huyo kai hapo.
Oh, so the one who sleeps here on the sofa set is not his son, but the son is renting somewhere. So Esther has a plan to concrete 10 houses, and I pray that God will give her the resources to do that. This is kumbe hii ni nyumba ya pili ku nini? Ya kwanza ya Esther ku concrete imekuwa ya huko.
Ya
Wale wajinga wale nini? Ah, huyo Roselida.
Roslida. Huko.
Roselida huyo mtoye huyo. Tumemjengea nyumba tukacement.
Oh, hiyo ni moja.
Yeah, so hiyo ni moja.
Alafu hii ni pili.
This is the second one.
Ya tatu ni ya kina Mary.
Yeah, so we are going to Mary's house.
Na ile nilisema nilienda kwa mama nyanya.
That is the third one.
Sasa hiyo haiko kwa hizo. Ya Nabule iko kwa hiyo kweli?
Gani? Gani ile?
Ya Nabule.
Ya Nabule.
Nabule. Yeah. Yeah. John Nabule's house. I think it's, yeah, it is. It's number 4. Nabule's house is number 4. So then we are building another house for Isaac. Huyo ambaye alichomwa na mama yake na nyanya. Isaac in Bungoma County, the one whose hands were burned by the grandmother.
Ya. Na yenye imetengenezwa juzi huko Bumula ilikuwa ya
That's the fifth one.
Pamoja.
nani? Yenye Catherine wametengeneza nyumba hapo hapo karibu penye tulitoa ya mshosho wa wheelchair mwenye tulipelekea wheelchair.
Bali tulienda watoto karibu kwa revu huko chini.
Ya nani ya huyo msichana, ya Jackie, Jacqueline.
Si ni very soon.
Yeah,
Jacqueline.
Alafu na ya hawa watoto wenye baba yao alisema hataki bibi yake afanyiwe family planning, mama twins.
Family planning.
Hiyo pia ni ya very soon kabisa.
Mama Twins.
Yeah.
Okay, so we're going to be doing 10 houses. That is the first phase.
And so we are happy because this is the only way we will then stop coming here. Because without concreting, we would always come back and back and back and back and back and back. Okay, so thank you guys. Thank you, Amy and Esther and other donors who are out to bless the people. God bless you too.